Yesu okoa mitaa, mitaa, okoa vijiwe, vijiwe, okoa na maskani. Uchawi unapita, neno litasimama. Uzinzi unapita, neno litasimama. Na wizi unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Uongo unapita, neno litasimama. Vifo vinapita, neno litasimama. Uchoyo unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita ila Mungu hatopita. Bado Mungu anakuita, ndugu, wacha kusita. Shetani amejikita maovuni kukuvuta, wacha kusita. Wakati ukuta, tubu sija ukajuta. Leo Mungu anakuita na mali zako na utajiri, Mungu anakuita. Maskini na fukara, Mungu anakuita. Amka kumekucha, kwa Mungu hautajuta. Tubu na kuungama, usije ukajuta. Amka kumekucha, kwa Mungu hautajuta. Tubu na kuungama, usije ukajuta. Unapita, neno litasimama. Uzinzi unapita, neno litasimama. Na wizi unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Uongo unapita, neno litasimama. Vifo vinapita, neno litasimama. Uchoyo unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Siko busy na Facebook, siko busy na YouTube, niko busy tu na kumtumikia Kristo. Ye ni baba yangu mkombozi na mfariji. Siko busy na WhatsApp, siko busy na laptops, kwa sababu bila yeye hakuna vitu hivi. Yeye amewaweka wagunduzi wa sayansi. Siko busy na blogs, siko busy na X, na utafuta ufalme wa mbinguni tu, ili na mimi niweze kuwa kwenye heaven one day. God. Uchawi unapita, neno litasimama. Uzinzi unapita, neno litasimama. Na wizi unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Uongo unapita, neno litasimama. Vifo vinapita, neno litasimama. Uchoyo unapita, neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Shetani alimwinua Yesu akamweka juu ya hekalu, akamwambia, tazama milki hii yote na mali hizi zote za dunia, endapo utanisujudia mimi, nitakukabidhi, vitakuwa vyako. Lakini Mungu Kristo ndani ya roho ya kimungu akijua ya kwamba kila kitu ni mali ya Mungu na kila kitu ni mali yake, na yeye ndiye ameviweka kwa ajili yetu, asingeweza kumsujudia shetani, kwa maana hata shetani ni mali ya Mungu. Amini leo Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Amini leo Mungu anakwenda kuleta neema na ukombozi na rehema katika familia na ndoa yako. Ameona mateso yako na anafanya. Endapo utatumaini na kuamini, Mungu anakwenda kufanya na kuchuchumilia kila siku roho na msaada wake ili uweze kupata mahitaji unayoyataka. Shalom.